Karibu kwenye darasa la leo. Naitwa Johannes John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano, na leo tunaenda kujibu maswali ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiniuliza, na maswali yale ina maana yanataka yatupe majibu ya vitu ambavyo vinaendana na process nzima ya kumrudisha ex wako. Nataka nikwambie na nikupe uhakika kwamba wewe kama ni mtazamaji, ni mfuatiliaji au ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii ya Johannes John, nataka nikupe uhakika kwamba kwa changamoto yoyote ulionayo kwamba ex wako alikukimbia, ex wako amepoteza mvuto kwako, au mpenzi wako amepoteza mvuto kwako, ni rahisi sana kumrudisha kwenye mstari, ni rahisi sana kumrudisha kwenye maisha yako, ni rahisi sana kurudi kama zamani, na pia sio tu kurudi kama zamani, bali kukugeuza kutoka kwenye uchumba, kutoka kwenye wapenzi hadi kwenye ndoa. Ina maana akishakupeleka kwenye ndoa akuhudumie kama mke wa ndoa au mume wa ndoa, uhudumiwe vizuri na usiwe na changamoto. Sasa leo tuna swali ambalo linasema hivi kwamba kuna mmoja aliuliza akasemaje kwamba hivi unawezaje mfanye ex wako ajute baada ya kukuacha? Sasa nataka nikwambie kwamba ili umfanye ex wako ajutie maamuzi ya kukuacha wewe, siri pekee namba moja ni kubadilisha maisha yako. Hiyo ndo siri namba moja. Usipobadilisha maisha yako, usipobadilisha mtazamo wako, usipobadilisha system nzima ya maisha yako, ina maana hatoweza kunotice kitu chochote. Ila aweze kutambua kwamba wewe sasa sio mtu yule, sio mtu wa kawaida. Ina maana lazima ufanye changes kwenye maisha yako. Inawezekana kuja kukuacha ulikuwa ni mtu ambaye unamng'ang'ania. Inawezekana kuja kukuacha ulikuwa ni mtu ambaye una wivu sana. Inawezekana kuja kukuacha ulikuwa ni mtu ni mlevi sana. Ulikuwa unachepuka sana. Ulikuwa unafanya vitu ambavyo ina maana asingeweza kuvivumilia. Sasa ili umdhibitishie na umhakikishie kwamba wewe ni wa tofauti, lazima ubadilishe maisha yako. Na ili umfanye ajute, lazima ufanye vitu ambavyo atakuona wa tofauti. Aanze kujilaumu, hivi huyu ndo huyu au ni mwingine? Hicho ndo kitu kitamfanya ajute kukupoteza. Una uwezo wa kuanza kuvaa vizuri, kupendeza. Una uwezo wa kuishi maisha bila stress. Una uwezo wa kupenda kufanya kitu ambacho kinakupa furaha maishani. Una uwezo wa kutoka out na watu ambao unawapenda, mna enjoy maisha. Una uwezo wa kudate mpenzi mpya ambaye ni bora zaidi yake. Maisha yako ukiyabrand, ukayatengeneza, ukayamold, yakawa kwenye misingi, yakawa yanavutia, nakupa uhakika hilo ni pigo kubwa kwa ex wako, na ataanza kujuta kukuacha. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa na maswali au na swali juu ya hichi, na hisi hilo ndo jibu. Lakini kama utakuwa unahitaji zaidi kupata maelezo ya kina, una uwezo wa kunifuata WhatsApp, nimetoa namba zangu, una uwezo wa kupiga simu nikakusaidia, kwa sababu maisha ya mahusiano au maisha ya process ya kumrudisha ex wako bila kumfanya ajute, hatochukua maamuzi ya kurudi kwenye maisha yako. Asante sana. See you on the next lesson.